ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Falnarjiu ila lubi lmaudhui, hebu naomba turejee katika kiini cha maudhui yetu sasa, maana kidogo alikuwa anajaribu kuwafahamisha Shia ni kina nani, hasa kundi la Rafidha ni kina nani. Arrafidhatu akhraju Ashuraa ani shukri llahi linajati Musa alayhi salam. Rafidha wameitoa hii siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, kutoka kwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuokoka kwa Musa alayhi salam. Wajaaluhu mutaallikan bimaktali al-Husayn, na wakaifanya hii siku ina mafungamano na kuuawa Husayn radhiyallahu anhu, ibn Ali, ambaye ni mtoto wa Ali. Fajaaluhu badala siyami wa shukri, wakaifanya siku hiyo badala ya kufunga na kumshukuru Allah, mutaallikan bilhuzni, wakaifanya ni siku ya huzuni. Wanuwai, na ni siku ya kuomboleza. Walatmi, na ni siku ya kujipiga. Wasurahi, na ni siku ya kupiga kelele. Walbukai, na kulia. Wajarhi lajsadi, na kuijeruhi mili. Wa isalati dimai sighari walkibari, na kuimwaga damu ya watoto na wakubwa. Bidarbi ajsadihim, kwa kuipiga mili yao. Wajarhiha bisakakini, na kuijeruhi mili hiyo kwa kupitia visu. Wal asyafi, na panga. Wa inshadi lmarathi, na kuimba nyimbo za huzuni. Wallahi, kama amuamini, siku ya 10 ya mwezi huu wa Muharram, tafuteni mahala ambapo mnajua msikiti wa Mashia upo, uende ukafanye upelelezi ili ujiridhishe na haya maneno ninayokwambia. Ukatafute sehemu ambayo mnajua huu ni msikiti wa Mashia, muangalie hii siku ya Ashura wao wanaifanyaje siku hii. Ukija ukiwaangalia vizuri zaidi, kuna baadhi ya watu wale wenye kuipenda mili yao na wanataka kuufata ushia, huwa wao wanajipiga tu kwa kupitia mikono. Kutila Husainu fi Karbala, dhubiha Husainu fi Karbala. Wallahi, kama mfano una dish, tuelewana vizuri, ama una channel ambayo kwamba wajua kwenye TV ni ya Mashia, kesho ndio tarehe ngapi? 10 Ashura. Angalia wanafanya nini Mashia. Lakini pia wanachukua visu wanajidunga, wakijipiga namna hii, damu zinamwagika. Bali wengine wanachukua panga hizi, watoto wao wamewanyoa vipara, wanawakatakata kwenye vichwa. Kutila Husainu fi Karbala, dhubiha Husainu fi Karbala. Wewe kama ungekuwa ni mtoto wa Shia, kesho ungekuwa wewe ni chambo. Sizui mimi, bali naelezea uhalisia wao. Anasema wa inshadi almarathi, na anaimba nyimbo za huzuni. Wa qiraati ahbarin muthiratin lilawatifi, na wanasoma vile vile mambo ambayo kwamba yenye kuathiri na yenye kusikitisha. Muhayyijatin lilfitani, mambo ambayo yanaamsha fitina mbalimbali. Wa kathiru minha makdhubun, na mengi wanayoyasoma kwenye kupitia hizo nyimbo zao ni mambo ya uongo tu. Wa hadha la shakka, na hii wala haina shaka, annahu ghairu jaizin, kwamba halifai jambo hili biijma'i almuslimina, ay biittifaqi alulamai almuslimina, maana yake kwa kukubaliana maulama wa Kiislamu. Wa min afshahi dhunubi, na ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa mabaya ambayo ni machafu. Wa akbari almuharramat, na mambo makubwa ya haramu. Haithu harrama Allahu niyahata, kwa jinsi alivyoharamisha Mwenyezi Mungu kuomboleza, ala almayiti, juu ya maiti. Walatmi alkhududi au walatma alkhududi, na vile vile kujipiga kwenye mashavu. Watu kama hawajui kuomboleza, ni pale mtu anapokuwa amekufa, muangalie yule mwanamke, kuna baadhi ya maneno huwa anayasema kama hamjui kuomboleza. Kuomboleza, mwanamke yule anazungumza maneno ya kukata tamaa. Mume wangu umeondoka, umeniachia nani?
Wewe ndio ulikuwa ukituangalia vizuri, watoto ukiwasomesha, watoto ukiwapa chakula, leo watapewa watoto hawa chakula na nani? Huku ndio kuomboleza. Na wanawake wengi wa Kiislamu wanayafanya haya. Mtu analia, anagaragara chini, anachana nguo zake, anajipiga makofi, akiwa analia watu wanamshika, anaomboleza. Hii haifai, ni haramu ya jamaa, bali unamuongezea adhabu yule ambaye kwamba ni maiti. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, laisa minna, sio miongoni mwetu, sio katika sisi. Sikiliza maneno hayo, man latama alkhududa, yule ambaye atajipiga makofi kwenye mashavu. Wewe umeondoka, umeniachia nani? Alia mtu agaragara chini pale, huyo sio miongoni mwa Waislamu. Washaqa aljuyuba, na akapasua nguo, bimaana mtu eti huzuni imemtawala mpaka anaishika nguo anaichana kabisa, anapiga kelele kabisa shekhe. Wadaa bidawa aljahiliyati, na akayazungumza maneno ya ukafiri, huyo sio miongoni mwa Waislamu. Na Waislamu wanayafanya hawayafanyi? Wengi wetu tunayafanya haya, na mara nyingi madhaifu ni hawa mama zetu na dada zetu. Hiyo ni hadithi sahih, imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1232 wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim ambayo ni hadithi 104, anna Burdata ibnu Abi Musa, hakika ya sahaba mmoja aitwaye Burda mtoto wa Abi Musa radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema wajaa Abu Musa waja'an shadida, alipata maumivu Abu Musa maumivu makali sana. Faghushiya alaihi, akazimia kwa kupitia yale maumivu ya ugonjwa aliokuwa nao. Wa ra'suhu fi hajri imra'atin min ahlihi, na wakati akiwa na maumivu makali hayo, kichwa chake amekiweka kwenye kifua cha mwanamke mmoja kutokamana na wanawake wa familia yake. Faswahat imra'atun, yule mwanamke akapiga kelele, min ahlihi, ambaye anatokamana na jamaa zake. Falam yastati, hakuweza huyu sahaba an yarudda alaiha shay'a, kumrudishia chochote, yani kumwambia chochote kutokamana na maneno na kelele anazozipiga. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale maradhi yapo juu na amezimia. Falamma afaqa, pindi alipozinduka, yani kupata fahamu yule sahaba, qala, alimwambia yule mwanamke, ana bariun, mimi nipo mbali kabisa, mimman baria minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na yale aliyokuwa nayo mbali mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Baria mina swaliqa, mtume alikuwa amejiweka mbali kutokamana na kupiga kelele. La kwanza analisema ni hili sahaba, mtume alijiweka mbali kutokamana na kupiga kelele. Mtu anatoka huko barabarani, mtu kajishika kichwa shekh, analia, utafikiri hata si Muislamu shekh. Wallahi ni mtihani mzito sana. Walhaliqati, na mtume yuko mbali na wale wenye kunyoa vichwa vyao siku ya kuwa mtu amekufa. Kuna baadhi ya makabila mtu huwa akifa wananyoa vichwa vyao. Mimi nishawahi kuona katika sehemu, sitaki kutaja ni sehemu gani, lakini nishaona yule mke yule wa marehemu, tuelewana vizuri eh? Kama anawekwa kati ama anawekwa mbele, amenyolewa kipara, na wale wote ambao wanomfuata wamenyolewa vipara, wanaandamana wanakwenda mtoni. Sio kwamba hayapo haya shekhe, yapo na wala sizui, yapo. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washaqa, na kwamba Mtume alikuwa mbali na watu wenye kuchana nguo zao wakati wa msiba. Hii ni hadithi imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 104, Bukhari kaipokea kwa nambari 1296. Fakaifa binniyahati ala mayitin mata mundhu tawili, basi itakuwaje kuomboleza kwa maiti aliyekufa kipindi kirefu? Si ni Hussein? Hussein ameuawa kipindi kirefu sana Karbala. Itakuwaje kwa wale wenye kuomboleza? Kutila Huseinu fi Karbala, dhubiha Huseinu fi Karbala. Yani maana yake ameuawa Huseini sehemu ya Karbala, amechinjwa Huseini sehemu ya Karbala. Na wengine wanabeba jeneza lile lina nguo jeusi, Wanatembea nalo wakienda kutila Huseinu fika. Huu ni Uislamu kweli? Sisemi maneno mengi. Bal wajaala arrafidha, bali wameifanya siku hii arrafidha, hadha alyawm alazim, hii siku ambayo ni tukufu, min alayami, ni miongoni mwa masiku, allati yukthiruna fiha min la'ni wa sabbi sahabati radhiyallahu anhum. Allahu akbar. Wameifanya hawa mabwana siku hii ni ya kukithirisha, ni kufanya kwa wingi kulaani na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakad hadhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min dhalik, na Mtume amelitahadharisha hilo la kuwatukana masahaba zake. Faqala, akasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, ambaye ni Allah. Lau anna ahadakum, lau hakika ya mmoja wenu nyinyi wanadamu nyinyi, anfaka mithla uhudin dhahaba, akatoa sadaka mfano wa jabali Uhudi, dhahabu tupu, akalitoa tu sadaka, ma adraka mudda ahadihim, hawezi kufikia mudi ya mmoja wa sahaba wangu. Mudi ni hii ijaye, alafu utoe sadaka. Mtume anasema hawezi kufikia mudi ya sahaba wangu, wala anaswifahu, wala kufikia nusu ya mudi. Alafu wewe unakuja kusema Umar shaitan, Uthman shaitan, Muawiya kafir. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, rawahu al-Bukhari, kaipokea kwa nambari 3673, Muslim kaipokea kwa nambari 2541. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.